Na mtazamaji, tunarejelea ile taarifa yetu kuu siku ya leo ya tanzia, ambapo miili ya watu watatu imefukuliwa kutoka kwenye timbo la kuchimba saruji ni katika eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Shughuli za uokoaji bado zinaendelea.
Na mwanahabari wetu Fatma Bugu hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja atujuze mengi. Fatma.
Kama fanya recorded bwana.
Naam, bado tumeendelea kukita kambi katika eneo hili kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa za moja kwa moja ya yale ambayo yanaendelea kutokea katika tukio hili ambapo watu sita wanakisiwa kwamba waliangukiwa na saruji, na hivyo hadi kufikia sasa kutolewa na wakazi bado wameendelea kukita kambi hapa kuhakikisha kwamba wanafuatilia shughuli nzima wakiongozwa na viongozi katika serikali ya kaunti, maafisa wa usalama pamoja na vitengo mbalimbali kama kitengo cha zimamoto ambao wanaendeleza shughuli hii. Moja kwa moja tuungane na waziri ambaye amekuwepo hapa tokea tukio hili lilipotokea na atueleze tu ni yapi hadi kufikia sasa yameweza kutokea.
Asante sana kwa majina, naitwa Daniel Manyala, mimi ni waziri wa barabara miundo msingi Mombasa County. Sisi tulipata habari za majanga haya mwendo wa saa 8:30 saa 9, na timu yetu ikiongozwa na Fire and Rescue ilirespond haraka ikafika hapa, na mpaka sasa hivi tunaendelea na juhudi za kuzifufua mili. Tumepata mili mitatu na tutaendelea kukua hapa mpaka tutakapowapata wote walioathirika. La muhimu sasa hivi ni kuweza kufanya shughuli hii kwa njia yenye iko salama, bila kuenda spidi yoyote, tuweze kuhakikisha kuwa tumezitoa zile mili zikiwa salama.
Naam, tumezungumza gavana wa kaunti ya Mombasa amekuwepo hapa akatoa amri ya kufungwa kwa maeneo yote ya machimbo. Labda unaweza kuzungumzia swala hilo watazamaji waweze kusikia.
Asante sana. Gavana amesema hiyo oda ni zile matimbo ambazo haziparate kinyume cha sheria, na amesema kuwa tutaketi chini na vitengo vyote vya serikali ikiwemo NEMA, DCC's office na wengineo, tuweze kutengeneza ile jopo ya kufanya kazi hiyo pamoja, na tuhakikishe kuwa matimbo yote zetu ziko salama, watu wanaofanya kazi katika hizo matimbo pia wako salama.